إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika yake mambo yalivyo, yule ambaye mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na akasubiri kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala, kwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa wale ambao wenye kufanya ihsan. Akawajumuisha Allah tabaraka wa ta'ala katika wenye kufanya ihsan wale ambao wenye kusubiri. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala: ذكر الله الصبر في القرآن الكريم في أكثر من 90 موضعا. Ametaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu jambo la SUBRA katika Qur'ani hii zaidi ya sehemu 90. Wakati mwingine hutaja katika njia ya kuamrisha, wakati mwingine hutaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anawapenda wenye kusubiri, wakati mwingine husema Allah tabaraka wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri, na wakati mwingine huwapa bishara njema wale ambao wenye kusubiri. Ibadallah, qala Ibn Jubair rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Sa'id Ibn Jubair rahimahullah ta'ala: as-sabr, SUBRA, i'tirafu al-'abd lillah, ni kukiri na kukubali mja kwa Allah tabaraka wa ta'ala, bima asaba minhu, kwa yale yote ambayo yanayomfika ama yanayomsibu, wahtisabuhu inda Allah, na kutegemea kwake na kutarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala, rajaa thawabih, na kutarajia kupata thawabu za Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, qala Ibn Taymiyyah rahimahullah taala: as-sabr, SUBRA, habsu an-nafsi ala al-makruh, ni kuzuia nafsi kwa yale ambayo yenye kuchukiza, wa aqlu lisan an shakwa, na kuufunga ulimi kwa kuzuia kutokana na kuleta mashtaka, wa mukabati al-ghasas fi tahammulih, na kuzuia nafsi katika jambo la kuisubirisha katika mambo magumu ambayo inapitia, wa intidharu al-faraj inda aqibatihi, na kusubiri kupata faraja mwisho wake. Hiyo ndio uhakika wa SUBRA. Wasabru ibadallah, na SUBRA yani waja wa Allah tabaraka wa taala ni jambo la wajibu kwa makubaliano wanachuoni. Qala Allah tabaraka wa taala: ya ayuha alladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, enyi mlioamini takeni msaada kwa Allah tabaraka wa taala kwa kusubiri na sala. Inna Allaha ma'as sabirin, kwa hakika ya Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wenye kusubiri. Ibadallah, nafahamuni kusubiri ni kumtii Allah tabaraka wa taala. Qala Abu al-Ali rahimahullah taala: ista'inu bis-sabri was-salah, takeni msaada kwa Allah kwa kusubiri Na swala ala mardati llah, wa kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Wa'lamu, nafahamuni waja Allah tabaraka wa taala, annahuma min ta'ati llah, kwamba subra na swala ni katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, na hakika ya kusubiri ni kuthibitisha moyo katika kusimama kwa kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah subhanahu wa taala, wasbir wama sabruka illa billah, nasubiri na isiwe subra yako isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah taala, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah taala, ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala, amejalia Allah tabaraka wa taala ibadahu almu'minin, waja wake waumini, bikulli manzilati khairan minhu, kwa kila jambo kuwa kuna khairi katika jambo hilo kwao, na ni khairi ambayo inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Fahum daiman fi ni'ma, basi wao siku zote milele wapo katika neema, min rabbihim, zinazotoka kwa Mola wao mlezi. Asabahum, ikiwa itafika wao, ma yuhibbun, yale ambayo wanayoyapenda, au ma yakrahun, au yale ambayo wanayochukia. Na huu ndio hakika subra. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kwa Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, ajaba li amri almu'min, maajabu ni mastajabu kwa jambo la mu'min, inna amrahu kullahu ajab, kwa hakika mambo yake yote ni maajabu. Katika riwaya khairi, ma yaqdi Allahu min qada, hahukumu Allah subhanahu wa ta'ala katika hukumu zake, illa kana khairan lah, isipokuwa inakuwa ni khairi kwake. In asabathu sarra, ikiwa yatamfika yeye yale ambayo yanamfurahisha, shakara, kushukuru, fakana khairan lah, na huwa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra, na ikiwa yatamfika yeye yale ambayo yenye kumdhuru, sabara, kusubiri, fakana khairan lah, na hayo huwa ni khairi kwake. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadallah, qala Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, as-sabru nisfu al-iman. Amesema Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, subra ni nusu ya imani, kama kwamba faman la imana la sabra lah, yule ambaye hana imani basi hana subra, hawezi akasubiri. Ibadallah, na katika jambo la subra ni jambo ambalo amewahimiza Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao amewakilisha na akawajalia kuwa ni manaibu kwa kusimamia yale ambayo wametakiwa na Allah tabaraka wa taala kuwasimamia waja Allah katika yale ambayo yana maslaha katika dini yao na yale ambayo yana maslaha katika dunia yao. Ni juu yao kumcha Allah tabaraka wa taala na kusubiri, na jambo hilo linapelekea kwa wale ambao wanaosimamiwa kupata uongofu na utulivu na amani kwa ujumla. Amepokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika hadithi ambayo amesimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, yarhamullahu Musa, amrehemu Allah subhanahu wa ta'ala Musa, laqad udhiya akthar, kwa hakika ameuziwa akaudhiwa akafanyiwa maudhi zaidi na zaidi, min hadha, kuliko haya ambayo amenikuta mimi. Fasabara, akasubiri. Subra ni jambo ambalo linapaswa kuwa nalo wale ambao wametawalishwa na Allah tabaraka wa taala, na huo ndio mwenendo wa mitume wa Allah tabaraka wa taala juu ya wafuasi wao. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ambapo alipokuwa ametoka Taif na kumfika aliyomfika katika maudhi, akasema Mtume sallam, Allahumma ighfir liqaumi, ewe Allah tabaraka wa taala wasamehe watu wangu, fa innahum, kwa hakika yao, la ya'lamun, hawajui yale ambayo wanayotenda. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ibadallah, najua wale ambao wanaosimamiwa na waja wa Allah tabaraka wa taala, raia kusimamia uwajibu wao ambao wameelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo pekee Bukhari, kadhalika Tirmidhi rahimahumullah taala. Qala sallallahu alayhi wasallam, isma'u wa ati'u, sikilizeni wale ambao wanakutawalisheni juu yenu, mmetawalishwa na Allah tabaraka wa taala na muwatii, yani qawlan wa fi'la, yani sikilizeni kauli za khairi na mutii matendo yaliokuwa ya khairi. Fa innama alaihim ma humilu, Kwa hakika si vinginevyo yapo juu yao wale ambayo wamebebeshwa na Allah tabaraka wa taala, ay ma kullifu min al-adl wal-i'ta'i haqq ar-ra'iyya, yale ambayo wamekalifishwa katika kufanya uadilifu na kutoa haki kwa raia wao wale ambao wanawasimamia. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa alaykum ma humiltum, na juu yenu yapo juu yenu ambayo mmebebeshwa na Allah tabaraka wa taala, ay min at-ta'ati, katika yale ambayo ya kutii, kusikiliza katika kheri na kupata kheri, wasabr, na kusubiri, ala albaliya, juu ya mabalaa ambayo yatakayo kusibuni. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aslih lana wa ulata umurina warzuqhum bitanati alkhair, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Allahumma ighfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.